Sema nasi Baba, sema na roho zetu, sema nasi Baba, nasi tutasikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuombe. Tunataka tusirudi kama tulivyokuja. Tafadhali fungua moyo, tukaribishe Mungu. Haleluya. Muda wa ulimwengu ni mfupi. Amen. Muda wa ulimwengu ni mfupi. Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunatoa asante na shukurani kwa sababu ilikupendeza kuwa pamoja nasi. Tunatoa asante na shukurani kwa sababu leo ni siku maalum ambao wewe ulikusudia, uliipenda ili kila mmoja awe mahali hapa asikie kile ulichokiandaa kutoka wingu la mbingu. Kwa jina la Yesu Kristo tunakwenda kuacha sasa, Kristo ambao ulisema sio kwa mkate tu tutaishi, bali kwa neno liletalo uzima. Fungua mbingu Kristo, kwa mamlaka umetupa. Fungua mbingu, kivuli cha damu ya Yesu Kristo kishukie mkufunzi, umpe nguvu, umpe uweza, ushindi wa Golgotha kwa neno lako. Na kanisa linasubiri kupokea neno lako kwa makini. Utufungue mioyo hapa ndio ya ndani, ili tuzae matunda kwa neno lako, chini ya damu ya Yesu Kristo, tukiomba na kushukuru, na kanisa liseme amena.
Sema amen. Haleluya. Haleluya. Sifa ni za nani? Wewe nipe Biblia tu. Nyongeza. Tupepe. Tupepe. Haleluya. Mpo? Mpo? Kwa jina naitwa Andrea. Mzee, hivi kabisa mimi huko ni Daudi. Na wenyewe watakichukua picha, wawe watatembea. Naitwa Andrea. Basi. Kwa jina lingine kwa upande wa mama naitwa Andrea Kawaya. Haleluya. Huko nilifundishwa na Yesu. Mimi sio msomi wa Biblia. Miezi 3 katika utawa nikafundishwa Biblia toka mwanzo mpaka Ufunuo. Haleluya. Kama kuna manabii, mimi kila nabii wa zone ya Fizi alitia nini mafuta. Wankina Petro Sanya, wa Mseno, Elia Misabi, wa mzee Lugari kule juu. Naweza kuhesabia, naweza choka. Chukua hii muda wa miaka natiwa mafuta. Haleluya. Na huko nilitoka na mambo mawili. Bwana akasema na kuweka hapa utakuwa mwinjilisti na chochote kisichowezekana kiwezekana. Pepo zitaondoka, watasa watazaa, maiti zitaamka, vipofu vitaona, na yote nimeshaishi. Haleluya. Na Bwana anituma hapa sio kwa kuja kula mikate. Bwana ananituma hapa kwa kuhubiri. Hapa naisha patia wachungaji mabarua inaandikwa kukia kundi la kuhubiri injili Amerika. Tangaza huko. Kama uko na mwinjilisti kanisani, mchungaji, mimi sina nafasi. Tuite uinjilisti wote, tupange timu ya kushambulia Amerika. Yo! Sema amen. Sema amen. Na miujiza itafuatana na kundi hilo. Sio mimi, Biblia ndio inasema. Haleluya. Haleluya.
Lakini kale kabindi kanapendeza. Kanapendeza. Kama utapata wivu kazi yako. Kanapendeza. Aliyekutana na Yesu lazima apendeze. Waiti kutana na Yesu. Twende katika Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura 10 mstari wa 6. Twende. Nani aliye na Biblia? Samueli wa kwanza 10:6. Hapo tu. Samueli wa kwanza 10:6.
16 inasema, Biblia Samueli wa kwanza, na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Amena.
Amena. Ambia aliye pembeni yako uwe mtu mwingine. Hata mshike mkono mkaze macho aseme uwe mtu mwingine. Haleluya! Lile libidi linakutusanyisha hapa kwa sababu anakuwa mtu mwingine. Angeita nani hapa? Huyo angeita mtu na mja hapa hapa. Mzee mchungaji Lundani. Huyo mwana nuru bosha mtwano. Tumekuja kwa sababu anakuwa mtu mwingine aliyekutana na nguvu za Mungu. Amena. Sio mtu mwingine kiakili, sio mtu mwingine kimo, sio mtu mwingine shule, sio mtu mwingine mama wa maombi, sio mtu mwingine baba wa maombi, sio mtu mwingine askofu, sio mtu mwingine mwenye uchumi. Iko mtu mwingine kwa sababu anakutana na nguvu za Mungu. Sema amen. Hilo linatosha. Utakuwa mtu mwingine kwa sababu ya shule zako. Huyu ni nani? Sauli. Punda za baba zake zilipotea, akatumwa kutafuta. Kumbe Mungu alikuwa na lengo, akakosa punda. Mungu akamwambia, nenda ukamtie Sauli mafuta ili awe mtu wa watu wangu. Sauli alikuwa na mbeba mkoba, akamwambia, peleka mbeba mkoba asione kile tutafanya leo, wakumia atumia. Mbeba mkoba akaenda. Samuel akamwambia, baba aliniambia nikutie mafuta ili uwe mfalme juu yake. Mbeba mkoba hakujua kama Sauli alitoa mafuta, na Sauli akakaa kwa siri. Tuendelee hivi, tunakwenda kupaka watoto mafuta mbele ya watu, sio aina ya kibiblia. Huyo angepaka hiyo mafuta hapa, angepaka hiyo mafuta nyumbani, anapaka mafuta julikani na mtu. Sema amen. Haleluya. Samuel njoo alitia tena Daudi mafuta peke yake kama mtoto anatawa. Msipake mafuta mbele za watu wote. Uliza Mungu ni nani atapaka mafuta. Ingia chumbani, atatoka amepata mafuta. Hakuna mtu atajua nani alipiga mafuta. Ila mtu mwingine. Si kila mtu anaona. Haleluya. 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 Wakina mama mwenye kuelewa mtanisamea. Wakati mama alikuwa mjamzito na akaanza sikia machungu ya kuzaa, nani alikuwa anaelewa? Kiasili chetu nani alikuwa anaelewa? Wanamone mwana shimu ungwa ishikaleni barwe wewe mwenye tushungwa na wa mafulani hapo hata piko zitasimama. Na njoo kiti ilika kupaka watoto wa Mungu mafuta. Hawa wengi wamepakaliwa mafuta, hawana uwezo, hawana uwepo. Mungu aloka. Nasema kibiblia, kama mnamtawa tafuteni ni nani, ulize Mungu nani atapaka mafuta. Mungu anaweza mtu kuita aliye misuri na kupaka mtoto mafuta. Haleluya. Sisemi cha kuongeza, ni kibiblia. Amen. Hauwezi kuwa mtu mwingine kwa sababu una pesa, kwa sababu unatembelea gari, kwa sababu ulifika Amerika wa kwanza, utakuwa mtu mwingine kama unakutana na nguvu za Mungu. Haleluya. Na kwa sababu amekutana na nguvu za Mungu, mama yake akicheza naye na baba yake ana neno la kuangusha, na baba anafunga Na kile kizuri katika mapenzi ya Mungu. Haleluya. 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 Mimi nakwambia kama kuko manabii, mimi ni wazee wa manabii. Kama kunaweza kuwa kundi la manabii, hakuna nabii anaweza kunipita. Kama kuna kundi la wana manabii, hakuna. Kwani wazee walionitia mafuta ndio pale walilewa na Mungu zone yote mzima ya Fizi. Amen. Watu kutoka Kentucky wako wapi? Wengi kutoka Kentucky. Wawe bura miso joshi mubiri. Wike bura. Iniseti Andrea. Sema haleluya. Hauwezi kuwa mtu mwingine. Na kama uko mtu mwingine, tembelea katika sauti ya Mungu, utaogopesha. Lakini kama unaendea makatiba, kile ulichopewa kitaharibika. Mimi niko kwa wachungaji. Mimi si mwinjilisti wa kanisa fulani. Nakwambia kwanza Kongo mpaka leo. Ukinikuta kwa Methodiste, niko mwana wa Methodiste. Ukinikuta kukateza, niko mwana wa Kateza. Ukinikuta kukeleza, niko mwana wa Seleza. Ukinikuta kwa AMP, niko uliza kama ya Nyarugusu. Jina Bwana libarikiwe. Na kama niko hapa, mimi ni mtumishi katika kanisa la Nazarene linaongozwa na Jerome, lakini mimi ni mtumishi wa Bwana. Haleluya. Mama analipika simu usiku, utahubiri kesho, natoka hapa naenda kwake. Natoka hapa sitafika kwa nyumba, tunaondoka. Haleluya. Sifa ni za nani? Tuwe wa nani? Ha? Tuwe wa nani? Mtu mwingine.
Wengine tuwe watu wengine.
Maana usifanane na wenzako. Tuseme kweli, masura yetu inafanana hapa. Uliumbika kipekee chako, acha kuiga kwa mtu mwingine, utajifanya photocopy. Haleluya! Mungu katika kukuumba alikuumba wa pekee. Ujione wewe ndiye wa pekee, ujione ulimwengu hakuna mwenye anakushinda, kwa sababu uliumbika kwa mfano wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Hey. Mzee Leonard yeye alikuwa secrétaire pour groupement Masinkuma Nord, mimi secrétaire pour groupement Malala Nord. C'était grâce si nous mettons la machine entre nos mains. Wakati tunachukua mashini ni ajabu. Mimi kwa sababu ya kuandika, muulizi walikuwa wananiita mzee Shiro, alikuwa anakuwa for nini trafiniko copie. Haleluya. Niliambia Mungu kama ninakutana na mtu mwingine nione ishara hapa. Nataka maiti ambaye itazikwa inakuwa msanduku, sitaki wa kuzuia. Nataka watu wanaanza sema yoyote uonayo huko, hey, hakuna mji uko juu umejengwa na Mwokozi. Bini bintu haya hivi ndio anaenda kuko akiburi hapa. Alipolala mtoto wa Mtangi Lusenda Kondo wanakwenda kwenye maziko, nikasema mlete hapa, akaja. Nikasema Bwana, kama mimi ni mtu mwingine, huyo amuke, mpaka akaamuka, na leo anakuwa na wajukuu. Amena. Uji ati yebulele wakone okulu alilala iko maiti, ulizo biula atakwambia. Nikamwambia huyu atakufa, akaka na rebeka mguu. Huwe mtu mwingine, usijivunie cheo, jivunie Yesu. Ujivunie nani? Mama, kaa katika kile Mungu alikupa. Mtu mwingine kweli hapa Amerika mna magari, mko na gari kama la Joe Biden. Nani iko na lile gari? Na kama linapita mengine yote nakwenda wapi? Mtu rais anakuja na watu wote na linafanya bendera hivi, ndio vile Biden hapa ni mtu mwingine, sio mtu wa kawaida. Kile ni kilimwengu. Na sisi kama tunapata nguvu za Mungu, tuko watu wengine. Haleluya, haleluya. Oh, nobela kombona mbulusenda kiki hivi vimiguru hivi na wabenu na hapo ande Andrea na yi abega mabona obe amakulwa tata tulete enebe imnu na maki ni ula mwiki inaendelea tena kuuma.
Hicho baba kwa jina la Yesu. Sema amen. Amen. Sema sitakwambia vya kujipaka mafuta. Amen. Kwa sababu ukiwa mtu mwingine, Mungu mwenyewe katika enzi zake na katika utawala wake na katika Mungu mtakatifu anakupatia nini? Tuseme ki. Kama unatawa unakuwa mtu wa tofauti kwa sababu unapokea ki. Twende hapa ki. Hamtakipokea leo. Twende hapa. Anapokea nini? Yeah! Hapa mtu akiwa mtawa kutoka mule anapokea nini? Kitu. Kutaka tuseme kitu. Kitu. Sio kitu cha uchawi. Wale wenda vileo leo woteni ni yetu. Sisi ndio tuna kitu. Wanani? Kanisa ndio lina kitu. Kanisa ndio lina uwezo. Tuna uwezo wa kusimamisha hata mvua. Kile kitu akipokea mtu anajivunia teolojia. Kile kitu akivunia mtu aliye askofu. Mimi ndio askofu, yeye shikala. Haleluya. Haleluya. Soma Matendo 2:20-33. Mchungaji wangu nitakusumbua. Soma Matendo 2:33. Bechiba pachiba na buloke betu. Kanisa pachiba na itu. Haleluya. Walobulike tona bana etu. Tushato bai matano ni wetu. Soma tatu. Matendo 2:33.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Matendo 2:33.
Matendo 2:33 inasema hivi: basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki nachokiona sasa na kukisikia. Amena.
Amekimwaga nini?
Kitu hiki.
Yeah. Huyu alipochukuliwa na Baba, akakaa mkono wa kuume wa Baba, akapokea hii ahadi, ndiyo akamwanga kitu hiki ngoli yoboshile na etu betu bashina funjano mateo be ogwasero n'abamucho betabashe muchiyele musanga batu bose hano tole kwa mi andole we no etaka tole kwa mi etaka ndandere lumbaka tole na etu kule na etu iki ubamo. Amen. Yani shimubuye benu bana bali mubina. Amena. Obundelo etu bona muno muntu aitobe mya tule mumina ano ibino amina amina shitu bundobe asilolo oberongo ashiwa se umekimbia kitu. Hakika nakwambia kama vile nabii, wakati huku unacheza na ukiona nabii mkuu akija anakuelekeza na wewe uelekeze uso. Amena. Lakini wanalewa hawajui wanapewa nini. Ni jaribu wamoja hapa wanakimbia kimbia. Huyo atapokea kitu namna gani? Asiyekuwa na baba yake anaweza kupokea kitu? Mchungaji, mtoto ambaye anakimbia baba yake atapokea kitu? Nakwambia mko mnacheza mjajua nguvu za Mungu. Amena. Amena. Hey. Sasa watoto wote nitasema neno hili. Manze alanga hiyo shunguni na walikuwa. Kama mtu ana kitu, kule kwetu kuna bahari inaitwa Tanganyika. Wanaenda bobe watu, wayo ukangomwe. Nao manda bobe watu icho bangwena. Batu bose kuchuba bitu uchuba ngwena. Abega. Imwana benito mineo watu. Yeah! Le icho bangwena. Obiye wapa ani icho bangwena. Ngwena ati wa. Ngwena. Ngwena. Omanda nabo watu kuli etu. Nobo obe mundugu, obe ngombacho nina etu, obe chungacho nina etu. Abana mabunda mabimono.
Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Utaona faida ya kuwa na kitu. Kile kitu kitakulisha. Kile kitu kitakuinua. Ninaweza mtembwe. Ninaina kanyumba ya Biden. Amen. Akasema ombeni lote mtakalo. Kuna mipaka hapa. Sasa baba, umenituma Amerika, sina nyumba. Nyang'anya nyumba. Ulisema tuombe tutakalo. Lakini uombe hivi kama una kitu. Cha nani? Cha Bwana ye. Haleluya. Haleluya. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, ombeni lolote mtakalo. Haleluya. Yohana 15 utasoma 4 tena unaruka 7. Ukiwa ndani ya Yesu atakupa kitu. Watawa pokeeni kitu. Wakina mama wa kanisa pokeeni kitu. Wachungaji pokeeni kitu. Wainjilisti wenzangu pokeeni kitu. Haleluya. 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 Kama mliona nilipatia wachungaji makaratasi, nataka wainjilisti wote walio Amerika, wainjilisti wote walio Amerika tukutane, tuumbe timu ya injili. Tuumbe nini? Kitu. Mimi huwa sipigania cheo. Hapa ika. Ambia mchungaji, nani anaangalia makanisa hapa nini? Mkuu wetu ni nani? Esombo. Marekani. Ni nani?
Alembe, Wisconsin.
Niambie mtu mwenye kuangalia makanisa aite uinjilisti wote tuunde kitu. Sio kitu cha Methodiste, sio kitu cha Kadesa, sio kitu cha HP, sio kitu cha Baptiste, sio kitu cha Nazareni, ni kitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Jina Bwana litukuzwe. Tunakuja hapa tuonyesha watu kama tuna kitu. Haleluya. Kila mtu atafute nini? Kitu. Na shitenda ni mzee angalia tutela obe macho tangawizi. Bana mbele mchawa sona ba. Na tena kila mtu atela kumlome tangawizi. Yobe itela obe lome tangawizi hapana utonde agane chini. Lakini atenda ni mzee andrea tendi tutende tulonde etu. Ya buchwa Roho Mtakatifu mbwiri. Amen. Amena. Amena. Aliye na kitu ni tishio kwa ulimwengu. Kanisa lililo na kitu ni tishio kwa ulimwengu. Likisimama na vyamba inatingizika. Na kuzimu hakuna amani. Amena. Mtu mmoja alikuwa katika vita. Akasema, akajikuta na nini? Kitu. Alikuwa na nini? Uli mtu sauti yangu. Alikuwa na nini? Ni nani? Yoshua. Waamori wakatilia Waisraeli shida wasipite. Yoshua akasimama akasema, Mungu, nina kitu, kile kitu nilicho nacho nasema kwa jina la Yesu, jua preza, jua preza, simama. Piga mkono. Una nguvu za kusimamisha jua wewe. Akasema, mwezi simama. Vyote vikatii. Kama una kitu cha Mungu, chochote utatiisha, utatiisha. Yoshua 10:11 kwa 12. Hata walikimbia Yoshua, Mungu akakamata majiwe benu. We, usimuzi Yoshua benu. Na wala kai watu anu. Batu wachile muzima bako na Yoshua. Mtu wa Mungu ni naye. Mwana mbabalo la nwe. Basi mulona na beni. Nawe te etu. Ebonda kusema Yoshua tu. Mungu amangu etamawe. Waliouawa na majiwe ya Mungu ni wadogo kuliko waliouawa na upanga wa Yoshua. Jina Bwana ibarikiwe. Pokeeni kitu. Sio kitu chochote. Unaona faida ya kuwa na kitu. Hata mchawi. Bantu bamwita mbeba ya nyati kwa jina la Yesu. Mbeba tishi nyati. Naja bibi wa kanisa. Chalala watu washi mnyate mwane toka.
Mwoga wewe, ona kitu. Yeah. Ukagambe banemuta uchichi na ngonyata. Alini watenda hiyo. Haleluya. Haleluya. Barote baba mwitu bitu ita bino bini mubili. Nebo bali mwiko me wendambo. Mupite wendambo. Bateke mlambo. Bateke mlambo. Abega sweta. Na Mungu atende ni hii. Abega shichwe. Asa yo so. Uzimani nayo moyoni daima. Uzima ni Yesu Mwokozi. Wale wenyewe walitia uchawi pale, atapita pale. Haleluya. Haleluya. Yesu aachwi. Aachwi ana monga na beka. Haleluya. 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 Ngoshi mutako no mwana bwana lambo bino na mbunda. Mbunda lambo bunda betu. Ubunda yini. Ewali pata. Neti bichicho nya. Kwa mwana bana be andabo wana shit. Mungu anakuja. Mungu anashuka. Hata kupate maafa. Mungu anakuja kuikaa hapa. Mlango uko hapa. Mungu anaikaa hapa. Anasema abeka. Hii hapa. Abeka anakwenda. Ngila wijo munda Yesu, ili wanyo ojo munda Yesu. Yesu asiye. Haleluya. Haleluya. Ayushika abeka. Abeka etale. Ni etale yo kabisa. Ah, wapi? Basi mona olia Texas bwana. Irugelo abeka mutenda. Uzimani nayo moyoni daima. Uzimani Yesu Mwokozi. Ni ubetabulo manyobe au. Niwe ya etabano biba ya zona bi anubunki. Euko bingwa ayi habe engambo. Atekela ngambo walubuli. Walubula ujito ila ishileze. Longenjo ya ati. Ya anambele na walubuli. Ya bi walubuli anu. Ya yeto ya yoshika walubuli. Amen. Mchungaji soma Kutoka 19 mstari wa 4. Waangalie jinsi tunavyotembea sisi. Kuwa na nini? Kuwa na nini? Tunafundishana tuwe na nini? Kitu gani? Nguvu za Roho Mtakatifu.
19 mstari wa 4 unasema, Kutoka 19 mstari wa 4.
Kutoka.
Mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri, jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi.
Amena.
Amena.
Wote wahudumu walio ndani ya Yesu, wahudumu wana kitu, wachungaji walio na kitu, wainjilisti walio na kitu, wamama wa nyumba walio na kitu, wamama wa nyumba walio na kitu, wanatembelea juu ya mbawa za tai. Haleluya. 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 Hapana mango tudanganyano wa otwa ni nina washanji ni Roho Mtakatifu atu no olorache tamwito mono moto amina mangano anduto chimbira ni Roho Mtakatifu atu na walugule wa unde wa bunda batu na malanga bashimwa bakeche inale nabi inale nabi inale nabi. Hatutakwenda kumshika mtu asiye na kitu. Kama Mungu anakuambia ana kitu, mkamate. Na kama ana kitu anaweza kumia kwenye cement, mtie sawa sawa. Walina kitu, hiyo ndio jeshi la Mungu. Na kukomboa Kongo mpaka tuwe na kitu, na kitu. Kongo itakombolewa kwa akili ya mtu. Kongo itakombolewa juu ya shule. Kama ni wasomi wanajaa Kongo, kuna ngojiwa kitu kitoka kwa Bwana. Haleluya! Piga kelele. Patia Yesu Ninaweza kukubali Mungu anitie hapa Amerika bila kazi, lakini niwe mlalawi wa Yesu. Mchungaji, ukiwa na mkutano niite, na kwenda Misuri na mimi sikujipangilia na kwenda. Haleluya. Haleluya. Huwezi simamisha jua na mwezi kama una kitu. Mtawa ange unaingia katika vita, watu wa usiku wataangalia kama una kitu. Nasema kweli? Ametawa miezi ngapi? Miezi mingapi? Akapewa nini kitu? Na kitu kinapewa mtu aliye mtu mwingine. Wito ukangego omeache. Ile ni lokako. Kama watoto wanaanguka hapa, wanacheza, sio kujaza ndio kitu. Mtie chini, alala hata wiki pale, kama ana kitu kitajionyesha kitu. Watawa wengi ni matawa baridi. Kwani watawa kuko baridi. Watawa wawili wakikutana katika kanisa moja ni ishara. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kama utachukia basi linauma. Haleluya. Ninenalo shuku lutoita sangano wa batawa nuna Mungu ama ngusata mibada manga. Neni wachungaji mkutano chona ibada langa mubiri woro yelo na weko. Na babo batawa ngeta walo tawa pano uye. To eti ibada lulu yelo. Kaone uba. Pika uba imo bili mosa maneno. Utakuliba na basile wa baba kwela. Nakwambia sio mchezo. Ulaya salepo mashamba. Toto ingeli ibada yeko. Twaki. Lunge tule muna mwalimu ale ben ele o. Ele. Lunge tata tushilea. Sambo labo. Obai. Obayat. Lunge mtule po. Mashita. Paka huduma za Mungu zinaingiliwa na wajukuu wa Farao na watu wa Herode. Kwa nini? Kwa nini? Pokee kitu. Haleluya. Lakini kitu kunapewa mtu aliye mtu mwingine, mtu asiye wa mwili, mtu ambaye ameacha vitu vyote vya ulimwengu, ndipo maana atapokea kitu kile. Haleluya. Nasikia vita viko hapa. Kama uelewe tuna vita. Niulize vita vingapi? Niambie ile vita vingapi? Vile vita vya machungaji na manabii. Unasanga nabii manano, biso ta mchungaji. Gharama tailemo hiki. Ye. Lole tushimwa tu sana karanga. Umepongeza hizo gharama ningele feki, bila tu ni gharama feki. Aliye na gharama unaweza chezea naye. Aliye na gharama unaweza chezea naye. Makaro oni manano mangutu atu abombaji tabale na gharama. Tuoshikira kanisa ubi mwene ubule na gharama tumango gile tokalida mboka. Amena. Tuli no uwezo ngachungaji tale munyata mapenzi ma Mungu. Bale na etubuna na anakwenda zake. Au yuka viniuza ngabo mnanyekela bene. Lazima tuone kitu. Haleluya. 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 Alipokwenda anatafuta mwanamke nani? Samsoni. Wakaenda Timna na babaye na mama yake, wakakutana na mwana simba. Mwana simba akawangurumia Samsoni. Roho wa Mungu akamjia, akampasua kama mtu anapasua likuni. Kumbuka mwana simba. We Waamuzi 14 mstari wa 5 6. Utajaza Waamuzi 14 mstari wa 5 hadi 6. Hauwezi pasua mwana simba na nguvu aliye nayo, lakini kwa nguvu za Roho Mtakatifu tuna uwezo wa kupasua mwana simba ajaye katika nguvu za giza. Haleluya. Waamuzi 14:5-6. Tafuta Amen. Ube mwana hapana lumushuku kunyola wachungaji. Hapana lusungu ushinganza wale wachungaji. Mwito monenda ya mai betano. Mwite yo. Hili na vitu 19. Ya kwanza, asopisha mchungaji. Sio shule. Nitajinyonga kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Na kama iko na hiki hapa, na ajinyonge kwa ajili ya Yesu, na alaaniwe mchungaji kama huyo. Hili vitu wata lobonga wicho watijano ndio wichi wata no bulindio njonja no laaniwe. Sio kolo ya kuchezea mpaka wale waliochaguliwa na Mungu. Cha pili anasema nini? Hata nyumbani kwangu kukiwa cha mauti, mimi nitatumika kazi ya Mungu katika shida na katika raha. Lakini wachungaji inakuwa tu ni kukunguta Biblia. We. Wata hivyo vyangi. Kuna vitu 16, 19 ambaye mchungaji kuwekwa kile ajue. Kama unaona mchungaji iko na kolo hapa, anasema mimi sio mtu wa ulimwengu huu. Mimi ni mtu wa ulimwengu wa Bwana wa majeshi. Lakini longe mchungaji ashibali na kolo, longa vile abe anena sumu. We. Haleluya. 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 Uno bi ndamuleki uno bi. Ningeta wenda itoli muluno. Yo sobela. Bino watu wale uchula ule Petro Sanja. Ye Petro Sanja wa ashika tu kaliki. Beta nyamwaka wote wana babariki. Amchungaji tumeti yo balichobe. Wale pitikio lola sepo no Petro Sanja tabata. Talo bile pila betu ine tata. Ye. Aso tashili asili mula kwa tende hata tashika kama bariki yeye. Hata ubiwe bino wapata baraka. Ye mticho barikiwa sote makala. Haja mwambie baba nibariki. Kama wao watoto wangu wanataka wabarikiwe. Hivi nikingaliki mzima, kila mmoja aje na agusa hapa na acha anapata baraka. Siku nitakufa, sina la kumpatia. Nafunga safari na mimi nakwenda. Jina la Bwana ibarikiwe. Haleluya. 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 Sema amen. Sema amen. Ni mwana sote nungwa nifa na furaha. Yombaka uniki binabele mutumia. Tata hiki ungatwa mzee wane mwabiwe tata. Bano bose baiti huyu naye tulitembea masafa mafupi. Hii sio ya kujipaka mafuta. Tafuta kitu kitwacho nguvu za Roho Mtakatifu. Ndipo maana wanafunzi wa Yesu walitishia ulimwengu. Watawa tafuteni. Mchungaji, mtawa tena we. Pikole fole mene taka fole kita. Sema asante Bwana, hekima Bwana. Kiro watu bibi. Abe katwa bibi. Benu ashike mubabo acha. Lakini yaso tu tenda tawule mutabili. Musome Mathayo. Sura mana china mwenji chincho wa Biblia. Anchungaji olunga wabili. Na Mathayo taula huo. Huyu ni pepo anataka kuika maandiko. Kemea, hataki kumtawa kemea. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu Roho wa Mungu hajadanganyika, na Roho wa Mungu sio kipofu, na Roho wa Mungu hajalota, na Roho wa Mungu hajashakiki. Jina la Bwana libarikiwe. Pokea kitu ili uwe mtu mwingine. Washimono muntu sema na kanisa. Bwana, mjoleno kanisa twa na shikote. Mwashunga Bwana Yesu wala senite. Mchungaji uno tangu tota mzungule. Baba Yesu wala senite. Ewa kwa Bwana Yesu kwa senite. Ni mpya hata mwenyewe anaweza jazwa leo na akisimama katika mapenzi ya Mungu hata kwa dakika. Haleluya! Pepe ni sasa soma pepe. Hata kwa dakika moja unakuwa na maishara. Haleluya! Ye.
Moi, j'étais en Amérique, je suis théologien, je suis docteur en théologie. Et yo, tu vas me courir nos études. Mshikeni théologie chake. Na sisi twende na Yesu. Yes! Hallelujah! Hallelujah. Na kama wanasema maombi tabituso bali mkuchimbia ninamia etano university. Nilinamia etano university. Na pesa nilineyo anu awa ni wana etano wana ulochi mia etano. Siri zote za chuo kikuu najua ninamia etano university. Siri na diplôme d'État, neta ninyo 5 ans de l'université. S'il s'agit de me payer, on m'a payé. Et je sais toutes les conditions de l'université. Lakini université, ni zile moyeso lini fait ça. Jina wale pekee. Tunaambia tutafute nini? Kitu. Nini? Kitu. Basi. Mapastera alama. Na weroshi mangukicha watu yetu. Wana mama mtu atenjili, mzee Andrea atenjili ni turonde yetu. Ana tenda bote okombe okofi washitwete ununi. Amen. Na ana tenda ete yetu na shimbulemo yana ube wete yetu ino ngenya yetu. Twashitangu chingana mireka. Lumbakeni abale na yetu. Akasema moto ushuke. Ibino. Na moto ukashuka. Babu watu wale moyo Elia lumbaka na kaya kama nabii makaramanachi. Komanda Mona Jida Abuzarne Kumana Texas Benga Bekaya Namona Yena Mbangu Mbangu Abuzarne. Abega Abega sema ndio naenda. Acha tuombe Mungu. Baba, huyo anatuma ni nani? Nasema kwa jina la Yesu. Moto. Watume ni wabeka watu matano. Wakamalizika abeka kabaki. Mfalme tena akaja. Akatuma mwingine. Mbo. Wende kwa mchungaji nani? Wende kwa mchungaji Mafua. Iko na kiburi. Afu zote. Moko mandata amene Bafulwa. Bafulwa. Baba niona komanda. Pastor hata niombe. Baba, kama nilivyo mchungaji Bafura ambaye nina kitu asitoke hapa moto. Bale moto amigo. Bale moto. Na ngoi. Mbo letena. Moko manda kendana Nazareni wa buya na ngoi yao. Misu na ngai mona ye. Puisque makambo pe basango nazali kokake. Moto wana komona ngai. Afuzole. Ngoi. Ujatoa sote tutoa na order. Hata msostare. Ngoi. Ubenga mimi na kaita masho. Hata niombe Mungu. Baba, ili lote kundi ambalo linakuja hapa, sikatae kwenda, nataka kwenda. Na kama hawako wako moto. Aliye na kitu. Wafalme wa Pili. Verse ya kwanza 1 hadi 17 utasoma nyumbani. Yaliyotendeka hapa. Sisi sio watu wa kuchezewa nao. Watawa ni watu wa kutisha kwa mambo walipewa na Mungu katika vitabu. Haleluya. Wababa wa chumba wa maombi ni watu wa kutisha kwa uwezo waliopewa nao. Wakina mama wa kanisa ni watu wa kutisha kwa nguvu walipokea kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Pokeeni kitu. Wachungaji, leo hawa watu wapokee kitu kutoka kwenu.
Aje kujiandaa. Siko mchungaji. Hawataenda hivyo. Haleluya. Haleluya. Kama ulikuja bure utaenda hivyo. Utaenda hivyo. Mimi nakwambia kama unaanzisha kitu kwa nguvu za Mungu, kwa nguvu za Mungu, hakuna kanisani mtu anaweza akakupinge hadi huko utasimama kama mzee ndani ana kitu cha Mungu, awe ataomba na wewe mpinzani unafanya nini? Tumango kutana uwenosi kwa sababu unapingana na nguvu za Mungu. Haleluya. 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 Usifurahie uwe mtawa ange kuna vita. Ni watawa. Nitende. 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 Tenda tata. Tenda tata. Tenda tata. Haleluya. Talintu wasongwa ite nabi. Unabi chole mutenda ini mwana wa manabi. Si lukusukulolo ndo mwana wa manabi ano. Amerika na talengela hii na makuru. Rumba kebai, wewe tu unatia siri za watu nje. Siri za Amerika utaambiwa. Eti kitila na manabi. Ye, lole baje. Ibe no. Yani makuja manala mani. Ini unaonja kubila bana manabi. Owe. Oh. Kombo byo bisama. Sema amen. Na ubulaka byali mtu wasona. Wana bana nabii kanisa. Atoye waita babe bote mchungaji. Na Mungu aweta na uli nabii. Ambana vikundi vya manabii bisile matai mwetu. Tuanasangana na bana manabii. Hakika tunaoana yosa asiye nabii ondoka. Mchungaji, sisome maandiko bolo bolo. Bana ba manabii. Wangapi ndio watoto wa manabii? Wanamu. Nota kule bana ba manabii. Nataka wana wa manabii. Na mimi ni mnabii. Wana wa manabii tutie mkono. Mbarikiwe. Mchungaji, soma Wafalme wa Abele. Mtuwani omine nani? Bana ba manabii. Oyolonda ngata wete lea. Usituuzi bure. Wafalme wa Pili 6:18 wana wa manabii. Andiko linu.
6:18 imesema, mtumishi amesema tusome polepole.
Hata nitoke.
Na walipomtelemkia Elisha akamwomba Bwana akasema, uwapige wakusii na kusii watu hawa kwa upofu.
Uwapige kwa upofu.
Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Amen.
Neno likitoka katika kinywa cha nabii, ange nabii sio mtu wa kuchezea. Likitoka katika kinywa cha nabii, nabii, ulimwengu unatingisika. Na wa manabii na wana wa manabii watatafuta na wafalme watachinjwa, kwa sababu Mungu anawapa siri za ulimwengu wa watu. Walipomteremkia Elisha, unajua ile hadithi inatoka wapi? Mfalme alikuwa akifanya shauri, anakuta shauri imekuwa hii nchi. Mfalme akaita watu, nani? Nani? Mwe wote. Bo, komanda, presa, zwa mitraillette, fanda na ngukuna. Nani? Ndio mwenye nafasi hiyo anafanya shauri hapa, anaenda kuwapeleka kwa Israeli. Le. Matisa ngona kano. Nani seme? Nani? Nitasema. Utasema. Utasema, Niambie bwana, simama kwanza mfalme. Simama abeka. Sema kwa sauti kubwa. Sema.
Sema.
Nitasema.
Sema.
Nitasema.
Nani kunatoa siri katika
Mtu anaitwa Elisha iko hapa mu serikali yako, hata maneno nazungumza na mke wako kitandani anajua.
Kweli.
Niulize iko wapi?
Yakao. Anaishi
Mserikali yako
basi gani?
kule kule chini kule kutenesi kule iko kule mzungu.
Ndio kwenye iko.
Aha. Mwende wakakuja kwa Elisha. Mungu akasema, nabii, jeshi limekujia, mfalme akatuma jeshi. Oh, mfalme viko mfalme anatuma jeshi. Elisha akasimama, wakamwendea, akasimama kwa nguvu za Mungu na kitu kile, na sivyo mimi wageuke vipofu. Vipofu tumeenda. Acha kujipamba kuwa mwana wa manabii, naona kitu, ondoka. Acha kujipamba kuwa nabii, naona kitu. Acha kujipamba kuwa mwombaji, naona kitu. Tokea watu walio na vitu watende kazi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu Baba, hili ndio uliandaa kwa watu wako. Hili ndio ulisema kila mtu awe mtu mwingine napokee kitu. Umesema nisimame na waache katika mikono Utatu Mtakatifu. Kutano sema amen.